Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ulivyo ni yeye aliyetenda. Somo letu japokuwa ni lile lile, lakini litabadilika kidogo katika mfumo ule ule. Utaandika kichwa cha somo ama topic, kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za shetani. Kazi za shetani niliwapa mtihani na nikaambia atakayeweza kushinda huu mtihani nimebeba zawadi nono. Yule atakayenipa jibu lililo sahihi ambalo litakubaliana na maandiko, ambalo litakubaliana na mtunga mtihani, maana mtunga mtihani anaweza kuwa na jibu lakini mwanafunzi anaweza kuwa na majibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za shetani ni ngapi na ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, twende haraka haraka maana leo hatuchelewe hapa. Nataka kama watu watano wenye majibu mazuri yatakayoniridhisha. Naanza na wa kwanza, kazi za shetani ni zipi na ni ngapi? Twende haraka. Nawapa dakika 5 tuwe tumeshajibu swali letu. Karibu. Naona madokta kainua mkono juu. Amina.
Nitajaribu. Kazi za shetani zinaenda kinyume na kazi za Mungu.
Ndiyo.
Kuna jiwe ambalo liliwekwa sheria ama amri za Mungu, na zile amri za Mungu ziko 10. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka 21 hadi 17, utaziona pale zile amri ama sheria za Mungu ambazo ni Yesu mwenyewe alizitengeneza wakati wana wa Israeli walivyokuwa wakiongozwa na Musa, na Yesu akamkabidhi hizi sheria 10 Musa watembee nazo wakati wakitoka Misri kuelekea jangwani waweze kufika Kanaani. Na pia Kumbukumbu la Torati 5:1 utazipata hizi amri zote 10 za Mungu ambazo nikizitaja upesi upesi, kinyume chake ndo kazi za shetani. Ya kwanza inasema ndimi Bwana Mungu wako, siabudu mungu mwingine, ambayo shetani anaabudu miungu mingine.
Amen.
Na usiwe na vinyago, usiwe na miungu vinyago, shetani ndo anakuwa navyo. Usiibe, usiue, usizini, usitamani mali ya mtu, usitamani hata ng'ombe, hata mke wa jirani yako. Pia waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo shetani huwa anakwenda kinyume na hizi amri zote za Mungu. Ndio kazi zake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Utakaa. Mpigie mikono, lakini hajaweza, ila mpigie mikono. Kwa hiyo amefanya utafiti wa maandiko. Kidogo yawezekana ulikuwa unajua, naona Jacqueline anainua mikono juu. Faster faster, taja tu faster. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Yani mukishindwa mnanipa zawadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimepata kazi za shetani 10. Ya kwanza ni kushitaki watakatifu, inapatikana katika Ufunuo 12:10. Kuzuia kazi ya Mungu inapatikana katika Thesalonike 2:18. Kuleta majaribu inapatikana katika Ebrania 11:36. Kuleta magonjwa inapatikana katika Luka 13:16. Kuua kimwili na kiroho kama vile Baba alivyotufundisha mtu wa ndani. Kwa hiyo Ibilisi, kuna watu aisha waua mtu wao wa ndani, hicho ni kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Inapatikana katika Yohana 8:44. Kupotosha, Korinto 2:4 mstari wa 3. Kunyakua neno la Mungu, Mathayo 13:19. Kujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru, Ufunuo 13:13. Kufanya ishara na miujiza ya uongo, Matendo 8:9.
Mpigie mikono kwa sababu ila kwa bahati mbaya hatapata zawadi, hajaweza, lakini amefanya utafiti, amejua maandiko ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine tunamaliza. Naomba usieleze, usihubiri, taja kazi. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nabakia kwa hapa watu wawili chance tu.
Mimi kwa haraka haraka niliposikia swali ikanipeleka kwenye Yohana 10:10. Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu kipengele cha pili nasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba kuna kazi tatu tu ambazo shetani anaweza kuwa anazifanya.
Amen. Aye, umekosa zawadi ya leo Mungu. Haya, karibu. Ila mjiandae kunipa zawadi. Hey, wale wenu mshindwe. Karibu, karibu Neema Limo. Baada yako kuna mtu mmoja mwingine. Amina. Amina. Mungu akubariki sana, lakini zawadi umekosa jamani. Tunabakiza mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Nimpe chance nani? Nataka kwa wale waliokuwepo hapa. Mtu mmoja tu. Amekosekana. Kwa wale waliokuwepo wakati tunaanza somo. Maana hii ni siku ya tatu bado nauliza swali langu halijapata majibu. Kwa hiyo wewe nitegee sikio sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za shetani ni 10. Haleluya. Kazi za shetani ni ngapi? Ni 10. Muko tayari kunipa zawadi? Nyinyi wote mmejaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za shetani ni 10, lakini zina jina moja, lakini ndani ya jina moja limebeba kazi za shetani zote 10 kubwa alizozifanya na anazozitenda. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Soma hapo haraka haraka sana. Mtego, majibu yako kwenye Biblia yako na unayasoma kila siku. Tunaenda kuzisoma kazi za shetani. Utasoma mpaka mstari wa 9. Tunazitaja kazi 10. Mimi yani nitakutajia haraka haraka sana ili tuendelee, ili tuendelee.
Nitasoma waraka wa kwanza Yohana 3 kuanzia 4, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi,
Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Twende moja.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. 2.
Nanyi mnajua ya kuwa alidhihirishwa ili aziondoe dhambi,
Nanyi mnajua kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apambane na dhambi,
na dhambi haimo ndani yake.
na dhambi haimo ndani yake yeye.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila anayekaa ndani ya mwana yeye hawezi kutenda dhambi, kwa maana dhambi ni kazi ya shetani. Hiyo ngapi? 5.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye,
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye, kwa maana hiyo ni kazi ya nani? Ya shetani.
wala hakumtambua.
Wala hakumtambua yeye mwana.
Mstari wa 7 anasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Anasema 7, mtu na asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki,
Atendaye haki yeye anayo haki, maana haki si kazi ya shetani.
kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi, maana dhambi ni ya Ibilisi, sio ya Mungu.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ili mwana wa Mungu adhihirishwe na kuvunja kazi za Ibilisi ni zipi? Endelea hapo chini. Ni dhambi.
Mstari wa 9 anasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu yeye hatendi dhambi,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
kwa sababu ukao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Hilo ndio jibu. Kazi za shetani ni ngapi? Ni moja, lakini imebeba 10. Ina majina 10. Mwana hawezi kutenda dhambi kwa maana yeye ni mtenda haki, na alikuja ili adhihirishwe, ili yule atendaye dhambi, aliyeachilia dhambi, Asiweze kushinda, ili atutenge na dhambi. Kwa maana dhambi ni kazi kubwa ya shetani aliyotumwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa muasi kama hujatenda dhambi. Ina maana lazima kwanza dhambi itokee ndipo uasi utokee. Amesema ya kwamba watendao dhambi ni waibilisi, nao wanaitwa waasi. Hizo ni kazi 10 za shetani. Ulihesabu vizuri eh? Ulikuwa unaweka tiki vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile ulivyokuwa na vitaji ulivyokuwa unanipa, hayo ni matendo. Ni matendo ya nani? Ya shetani. Lakini kazi halisi ya shetani ni kutenda dhambi. Kwa maana ametumwa ulimwenguni ili atende dhambi, watu awatende dhambi. Na mwana wa Mungu ameshushwa kujidhihirisha duniani ili aiondoe dhambi. Biblia inasema Yesu alipandishwa msalabani asulubiwe kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu ambayo shetani amewatwisha wanadamu, kwa sababu ya kazi ya shetani aliyoitukuza ndani ya wanadamu inayoitwa dhambi. Kwa dhambi imempandisha Yesu Kristo msalabani. Uasi haujampeleka Yesu msalabani. Kutukana hakujampeleka Yesu msalabani. Anasema kazi ya shetani ilimfanya mwana wa Mungu adhihirishwe, apelekwe juu ya mti atundikwe. Biblia inasema Mungu alipomchungulia akaona amebeba dhambi zote za dunia, ambazo dhambi za dunia ndio kazi ya shetani aliyotumwa. Mission na operation kuu ambayo shetani ametumwa ni kuieneza dhambi, na kazi yake kubwa ni dhambi. Na atendaye dhambi huyo ni muasi, na atendaye dhambi huyo ni wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu amedhihirishwa ili atutenge na dhambi, atutenge na hiyo kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa usiwe muongo, unaweza kuwa usiwe mzinzi, unaweza kuwa usiwe mwivi, unaweza kuwa usiwe mtukanaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi imebeba conclusion ya kazi 10 za shetani. Tuko pamoja kanisa? Kazi 10 za nani? Sasa leo nataka kunifanya nihubiri habari ya kazi za shetani. Sitahubiri kazi za shetani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mnataka nihubiri kazi za shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kunijulisha ndoto yangu, yule watu nitawapa zawadi nono, alafu nitawapa heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nategemea nataka kumtunukia mtu mmoja nimpe tunu ambazo hata zisahau maishani mwake. Sasa amekosekana, mimi nipeni hizo tunu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au hamjaridhika na jibu nililowapa? Alafu niliwatega mtego, alafu na nikawatajia, yani nikawatajia kabisa na kazi yenyewe, lakini Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwenye ile ile Yohana kwamba sisi tutafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tutafanana na nani? Na yeye. Kwa sababu wewe na mimi sio wa ibilisi. Kwa maana watendao dhambi ni wa nani? Ni wa ibilisi. Kwa unapojikuta katika matendo ya dhambi, yakane haraka, kwa sababu wewe na mimi sio wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile waraka wa Yohana 1, ile waraka wa Yohana wa kwanza 3 Mstari wake wa pili kwenye B yake anasema nini? Twende haraka kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2b anasema, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa sisi tutafanana naye, kwa sababu yeye si wa dhambi, yeye ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
kwa maana tutamuona kama alivyo.
Maana tutamuona na kumjua kama alivyo yeye. Ni nani? Yesu Kristo.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Lakini pale amesema pale kwenye ile 6 amesema kwamba kwa maana atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa wewe jipange kisawasawa, uchague wewe ni uzao wa nani? Uzao wa Yesu? Uzao wa Ibrahimu? Uzao wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari vizuri sasa. Yaani utamjua baba yako ni nani leo. Shalom. Shalom wapendwa. Leo utamjua baba yako ni nani. Usiyachukulie kawaida. Unajua unaweza kuepa lakini una mababa wengine. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba msiwe na mababa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwe na mababa. Yawezekana ukawa na mababa wengi na wewe. Lakini tunatakiwa kuwa na baba. Ukiwa na mababa wengi, Ibilisi naye yuko miongoni mwa wao mababa. Kama ukitenda dhambi, baba yako ni nani? Ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kutenda dhambi, Ibilisi hawezi kukushtaki. Bila kutenda dhambi, Ibilisi hawezi kukamata cha kwako. Anachokifanya namba moja, yeye anainua kazi yake moja inayoitwa dhambi. Na unapotenda dhambi, hapo hapo anakamata hatima yako, anakuingiza katika matendo ya dhambi. Sasa siku nyingine tutataja matendo yote ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tena nitaleta swali, alafu mtanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana umekosa jibu sababu hukuomba kisawasawa. Haleluya. Ungeingia kwenye maombi ya kina kama Danieli. Ndio maana nataka nikufungue vizuri sana. Kila jambo usilione rahisi. Danieli aliposikia kwamba wenye akili wote watachinjwa, watauawa, akaingia kwenye maombi. Akazama kwenye maombi, akafunga na kuomba. Akaingia kwenye kikao na Mungu ambacho hakiingii wenye mwili, bali wanaingia walio wa roho, wanaoweza kusemezana na Mungu. Na alipoingia kwenye kikao na Mungu, Mungu akashuka katika maombi yake akaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana hujaomba sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliota ndoto nikaisahau ndoto, nikakwambia jibu ndoto yangu, lakini hujanipa fasiri. Lakini mimi sikutoa adhabu ya kifo, nilitoa adhabu ya zawadi. Sasa zawadi umeikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nitakuzawadia katika neno, katika hilo jibu, najua utapata ndani zawadi kubwa katika hilo jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu anataka kutuambia hivi ya kwamba tusienende sawasawa na vile shetani anavyoenenda, kwa maana mission yake ametumwa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ni muongo sana, jua huyo ni mzambi wa kweli, maana pasipo dhambi hutakuwa muongo. Ukiona mtu ni msengenyaji, anaongea ongea umbea, anadanganya na kusingizia, jua huyo ametenda dhambi.
Hayo ni matunda ya dhambi inayoishi ndani yake. Na huyo kazi baba yake ni nani? Ni Ibilisi. Maana watenda mema, watenda haki, baba yao ni nani? Ni Mungu. Kwa maana yeye hakutumwa mwana adhihirishwe ili atende dhambi, bali aiondoe dhambi. Kwa kuwa yeye hutenda haki ili tuwe na uzima. Ina maana utendapo dhambi wewe ni wa Ibilisi, baba yako ni mkuu anaitwa Ibilisi. Kwa kama unajua wewe unatenda dhambi, usiuseme baba Mungu, sema baba shetani. Hello? Wewe kama unajikuta ni mtumishi unaasi, jua kuna dhambi ndani yako inayokufanya uasi. Jua baba yako ni nani, hata kama unanena kwa lugha. Leo utatubu ili baba yako awe Mungu, maana sisi ni wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Mungu hutenda haki, maana haki ndiyo imo ndani yao. Hello? Unanielewa kidogo? Lakini nakufundisha kwa hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila siku nikwambie tuzame rohoni, naomba masikio ya rohoni, never. Nakupeleka kwa hali ya kawaida kwanza. Unajua tunapopata ujuzi kwa hali ya kawaida, tukija kiroho tunapata ujuzi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi yeye akasema, mimi nalizaliwa katika dhambi ya mama yangu na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalizaliwa katika dhambi ya baba yangu na mama, kwa hiyo Mungu ni rehemu. Sio kwamba ulizaliwa baba yako akiwa Ibilisi, bali ulipotenda dhambi ulimkana Mungu Baba, alafu kampokea Mungu Ibilisi ulipotenda dhambi. Na leo utakapoikana dhambi ndani yako, hutakuwa na Mungu Ibilisi, bali utakuwa na Mungu Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kawaida, lakini walio wa roho wasikie na wafahamu yale Bwana aambiayo kanisa. Wewe unajua ni nini unakifanya, na mimi najua ni maisha yangu yapi, natembeaje na Mungu. Unajua ni dhambi ipi ambayo imekukalia hitaki kukuachilia. Unajua ni kipengele gani shetani amekushikilia. Kwa hiyo unapotumbukia kwenye dhambi, usiseme Mungu Baba, sema Baba shetani, Ibilisi. Utakapoitubu dhambi yako, ndipo utakapofanana na nani? Utakapofanana na nani? Wasomee tena, maana naona wajasikia. Nataka muyajue maandiko kisawasawa.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana.
Uanzie wa pili vizuri tu waelewe sana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:2 anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa sisi tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Amen.
Rudia tena wasikie.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 2 anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa sisi tulipompokea Kristo tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa
bado haijajulikana utakavyokuwa, lakini sisi ni wana tu. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa juu ya msalaba
atakapodhihirishwa tutafanana naye,
sisi tutafanana na yeye,
kwa maana tutamuona kama alivyo.
Maana tutamuona yeye kama alivyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanasema is able. Ina maana Mungu yeye hakuna mwingine. Hakuna, yuko juu. Wengine wanasema ni omniscience. Hakuna mwenye ufahamu kama yeye. Yeye ni sayansi yake inazidi vyote. Wengine wanasema ni omnipotent, yani ni kwamba yeye ana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliye kama yeye. Sasa ili wewe uwe mwana, alipandishwa Golgotha, akaisulubisha dhambi ili dhambi isiwe na uwezo juu yako, akaibeba mpaka pale Golgotha, akaisulubisha dhambi. Na alipokwisha kuisulubisha dhambi, wewe na mimi tukapata msamaha. Ina maana hakuna kifungo katika nyumba ya Ibilisi tena, kwa sababu yupo aliyeibeba dhambi na akaisulubisha pale Golgotha. Kwa kila atakayetubu na akakiri kwa kinywa chake ya kwamba yeye alikufa na akafufuka, kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye ataokoka, naye jina lake litaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, naye atakuwa mwana katika urithi na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukiangalia kazi ya dhambi ama kazi ya shetani haina nguvu tena, kwa sababu Kristo alishaisulubisha dhambi pale Golgotha, ili sisi tusiwe wana wa Ibilisi bali tuwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Meshake, Shadraka na Abednego na wakina Danieli walipona katika tanuru la moto kwa sababu ndani yao waliikataa kazi ya Ibilisi. Na kazi ya Ibilisi ilikuwa kuiabudu ile sanamu. Na walipokataa ile kazi, kwanza walikataa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia kwenye matendo sio kazi, lakini kufanya kiapo. Unapotenda dhambi, maanake umefanya kiapo kuingia kwenye matendo. Pia unapotubu dhambi, umefanya kiapo cha kupata ondoleo la dhambi na kutenda haki sawasawa na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakasema hatutakubali mkataba wa dhambi na hatutaingia kwa matendo ya dhambi. Maana Biblia inasema Mungu akamwambia Daniel kwamba nakufunulia ndoto ya mfalme Nebukadneza, maana nimemupa ndoto na nikaondoa ufahamu wake. Sasa mimi nakupa tafsiri ya ndoto hii na hii ndoto aliyoiota, ili umueleze upumbavu wa moyo wake, mawazo mabaya anayoyawaza. Ina maana Mungu alimupa Danieli haya maono ili afunue dhambi ya Nebukadneza iliyoko ndani yake. Biblia inasema ya kwamba wote watendao dhambi huyafikiri ya baba yao Ibilisi siku zote. Na ili huyu Danieli afunuliwe kazi za shetani ambazo zimepandwa ndani ya mawazo ya Nebukadneza, ilimupasa kuomba. Na kanisa tusipoomba hatutaweza kushinda kazi ya Ibilisi ambayo ameituma ulimwengu. Tusipokesha kwa kuomba, tusipokesha kanisani, tusipohudhuria ibada, tusipokuwa mstari wa mbele, hatutaweza kujua ni wapi shetani ametuwekea mtego, bali atatunasa na kutupa kushindwa kila siku, na ndipo ataitwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ni dhambi gani uliyoitenda ambayo inakupa uasi, inakufanya uwe wa Ibilisi. Mpendwa, mimi nazileta baraka zako hivi, ninazo kubwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari kazi gani ya shetani ambayo bado imekukamata. Haleluya kanisa. Sisi ni warohoni, eh? Kama wewe ni warohoni, lazima unajua kujitafakari, unajua njia zako, unajua ni wapi umekamatwa, unajua ni wapi unashushwa.
Dhambi inakufanya mjibu kiongozi wako vibaya. Dhambi inakufanya uwe muasi. Dhambi inakufanya uwe muongo. Dhambi inakufanya ukane matendo ya Mungu. Kuyakana matendo ya Mungu sio kuondoka kanisani. Unaweza ukawemo humu ndani lakini unaikana kazi ya Bwana. Unakana matendo ya Mungu. Unamsulubisha tena Kristo msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameniambia leo nikushauri leo. Tena nitakushauri kupitia silaha kubwa inaitwa machine gun ama RPG speed. Ndio nitakushauri nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sina uwezo wa kukaa kwenye meza na kila mmoja ni mshauri, lakini leo natumia machine gun, sitatumia shotgun, hapana. Mpendwa, ni wapi umekamatwa? Ni dhambi gani imekushusha kiwango cha upako wako umeisha? Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba kazi aliyoianzisha Mungu ndani yetu, yeye mwenyewe ndiye atakayekamilisha. Lakini kazi ambayo Mungu alianzisha ndani yako, kwa sababu ya dhambi ambayo iko ndani yako, inaifuta ile kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yako. Kwa unamsaidia shetani aiharibu kazi ya Mungu aliyoanzisha ndani yako. Hebu jaribu kutafakari ni kazi gani ya Mungu Mungu aliiweka ndani yako. Yawezekana hasira ulionayo itaharibu kazi Mungu aliyoanzisha ndani yako. Yawezekana majibu nayo mjibu ndugu yako, kiongozi wako, rafiki yako, ni majibu ya dhambi ya karaha, yataondoa kazi Mungu aliyoanzisha ndani yako, yataiua. Kwa sababu asili ya dhambi na kufuatilia, asili ya dhambi na kutafuna, asili ya dhambi haitaki kazi Mungu aliyoanzisha ndani yako ifike mbali, ifike mwisho. Asili ya dhambi inakuteka, inakurudisha nyuma. Asili ya dhambi inakufanya maskini wa kila siku. Asili ya dhambi inakufanya wewe hata usijiamini. Asili ya dhambi inakufanya uwe mwoga wa maisha. Asili ya dhambi inakufanya uone kama ulisindikiza wengine duniani. Asili ya dhambi inakufanya wewe unatembea lakini kale ka confidence kameisha. Hivi angalia mtu ambaye ametubu vizuri, amejawa Roho Mtakatifu, ana neno la Mungu ndani yake, hata ukipambana naye tu haoni chini, bali unaona kama sura yake inamtazama Bwana, inatafakari, imebeba taswira ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nenda utende dhambi, kwanza kunisalimia mimi mchungaji wako, utaona shida, utaanza kujikanyaga. Akikupigia mpendwa simu na hisi aliota ndoto, anataka kueleza habari ya dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza ibada kabla hatujamaliza, wewe umeshakimbia, umeshatoroka. Maana unahisi kwamba wewe nitakwambia ulitenda nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka 2004 wakati nipo Uganda, kulikuwa na uamsho mkubwa sana wa kiroho, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza uhalisia wa maisha ya watu na watu wakaikubali ile hali. Hasa ile hali ikawapa watu waiogope dhambi kiasi kikubwa mno. Kwa mtu akitenda dhambi nyumbani kwake, yani kwenye daladala anakuja yuko na tubu. Akifika kanisani anakaa kwenye kona nje, haingii mlango wa kanisa, hajapiga magoti atubu dhambi yake. Na kama anaona ni dhambi kubwa hawezi kuimaliza mwenyewe, atakimbia mbio, anatafuta sehemu mtumishi popote alipo, anapiga magoti, unajua nilitenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa mnaishi kimitego, hebu nene ni kazini nione kama mchungaji ataniona. Hebu ninywe ka pombe kidogo nione kama ataniona. Unafikiri unanidanganya mimi? Mungu anaona. Anakuona ulipoanza kutenda. Unafanya hivyo sababu baba yako ni Ibilisi. Tukimkubali mwana kuwa wana, tukamkubali Mungu kuwa baba, Ina maana hatutatenda dhambi. Na ukitenda dhambi kama umemkubali Mungu, basi hutakubali dhambi yako ikae siku mbili ndani yako. Utaipeleka msalabani haraka. Utamtafuta baba yako wa kiroho anayekufundisha neno. Umwambie, Baba, leo nimetenda dhambi, Mungu anisamehe kwa kweli, naogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi hiyo watu walikuwa naitubu kanisani. Mungu anasema, wewe mama Speciosa ni mwenye majirani chumvi. Ni kweli Mungu anisamehe, nilimnyima chumvi nilikuwa nayo kabisa. Tena inaonekana ni dhambi kubwa mbele za Bwana. Wale mnaochukua sahani za watu unajiazima, ukiangalia kwako una sahani za majirani zaidi ya 10. Si mko hapa? Sitawanyoshea vidole. Na vijiko vya majirani, jirani yake ananuaga vijiko vyote vinaenda, ukichukua sahani na kijiko, sahani na kijiko. Hivyo watu wa mama walikuwa wanatubishwa kanisani, wewe mama kumbuka sahani 5 ulizonazo kwako za jirani, wewe mwizi. Ni kweli Mungu anisamee mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka una vijiko vya jirani vingapi? Una sahani ngapi za jirani? Ile hotpot ni la kwako, si la jirani. Mbona umeling'ang'ania? Sutubu leo Mungu akusamee. Kwa ibilisi sababu mtenda dhambi anakuonesha kwamba la kwako hilo sio la kwako. Unafanya saulisha, mwisho wa siku mwenye hotpot anatafuta na kosa na sawa na anasahau alikolipeleka ni wapi. Kumbe liko kwako. Si mtima ni shahidi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo unazini, unaiba, unasingizia mtu uongo, umebeba maasira kila mtu, mnagombana kila saa, hutaki kutubu. Wewe si wa ibilisi? Si utubu, badilike wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeyabeba maisha ya watu kama nguo yako. Hakuna sehemu naongelea habari zako, ni habari za watu. Baba yako ni nani? Wewe ni mwongo wa kupindukia. Baba yako ni nani? Wewe ni mzinzi, baba yako ni nani? Wewe muuaji, baba yako ni nani? Wewe mwenye chuki, baba yako ni nani? Maana Biblia inasema achukiaye ndugu yake ni sawasawa na muuaji. Kwa wewe unayemchukia ndugu yako ni muuaji, na muuaji ni nani? Dhahiri wewe umesoma maandiko kasema yeye alikuja kuua na kuchinja. Mwenyewe unaelewa anachokiongea, ulisoma maandiko. Majibu yako anakusaidia kuelewa anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tusome andiko alafu tuingie kwenye lengo na kusudi letu, tumalize, tuombe ili tuweze kutawanyika hapa. Leo sitaki nikucheleweshe hapa. Twende haraka kwenye kile kitabu cha Yohana 6:46.
Nitasoma Yohana 6:46.
Twende haraka haraka sana.
Anasema Yohana 6:46 anasema, si kwamba mtu amemwona Baba, ila ye atokaye kwa Mungu,
Si kwamba kila aliyemwona Baba, bali aliyemwona Baba ni yule aliyetoka kwake.
huyo ndiye aliyemwona Baba.
Ndiyo.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
yeye atakayeamini neno la Mungu ana uzima wa milele. Yeye atakayeamini kwamba dhambi ni kazi ya Ibilisi, yeye ataikana dhambi, atamtafuta Kristo katika roho ili aweze kupata ule uzima wa milele. Na watakaopewa uzima wa milele ni wale wana waliokubali kuitubu dhambi na kujitenga na dhambi, kuishi yale maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Anasema Yesu, mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Baba zenu walikula mana jangwani wakafa,
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
lakini mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akila hiki chakula yeye hatokufa.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndio kile chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu.
Amen. Ishia hapa kwanza.
Amen.
Yesu anawaambia Wayahudi, anawaambia makutano, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba baba zenu walikula mana lakini wakafa, ila mtakapokula hiki chakula nacho waletea mimi, ninyi hamtokufa bali ninyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikula mana jangwani lakini wakatenda dhambi, na walipotenda dhambi ya ibilisi wakafia katika jangwa na mana wanayo. Lakini sisi tukila chakula kishukacho kutoka mbinguni, ambacho chakula ni neno la Mungu, ambacho chakula ni Yesu Kristo, sisi tutapewa ule uzima, kwa maana dhambi haitakuwemo ndani yako, dhambi haitakuwemo ndani yangu. Ile Yohana 15:3 anasema kwa neno hilo tumesafishwa na tumetakaswa kwa hilo neno. Ina maana yeye chakula cha uzima anakupa utakaso, anakupa uzima, anakupa mamlaka ya kuishi tena, kwa maana wewe hutakufa kwa kuwa umekula chakula cha uzima, bali utakapoitenda dhambi wewe utakufa na baba yako ni Ibilisi, utahukumiwa pamoja naye. Haleluya. Akawaambia walikula mana lakini wakafa. Walikufa kwa sababu walitenda dhambi. Ila ukila chakula cha uzima, ukila ule mkate wa uzima, ukimula Yesu Kristo akakaa ndani yako, wewe hutokufa. Maandiko yanasema Meshaki, Shadraka na Abednego walipotupwa katika tanuru la moto, huyu mfalme Nebukadneza alipoenda kuchungulia akakuta wako watatu, akamkuta na wanne. Akasema namuona mwana kondoo wa miungu yuko pamoja na wale watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hawa Wayahudi wakaikana dhambi, wakaitundika dhambi kwenye ile sanamu, wakasema kwa sababu ya dhambi tuko tayari kwenda kwenye ule moto ila tusitende dhambi. Ina maana wakaikana dhambi, wakakubali waiangamize nafsi yao. Ukisoma ile Yohana anasema atakayeiokoa nafsi yake ataiangamiza yeye, ila atakayeangamiza nafsi yake mimi Kristo nitaiokoa. Ina maana Meshaki, Shadraka na Abednego wakasema kwa ajili ya Mungu wetu nafsi zetu tunaziangamiza, acha tuteketeze kwa tanuru la moto, lakini kwa sababu yupo Mungu aokoaye, yeye anajua hatima yetu. Ina maana nafsi zao wakaziangamiza kiasi cha kuzipeleka kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha kufanya nini? Cha kupeleka nafsi zao kwenye tanuru la moto. Lakini ili andiko likatimia ya kwamba atakayeangamiza nafsi yake mimi Yesu nitaiokoa. Yesu akashuka kuiokoa nafsi za Meshaki, Shadraka na Abednego katika tanuru la moto. Biblia inasema Danieli naye wakamshtaki kwa uongo, wakamwambia kwa sheria za kuomba Mungu asiombe, na atakapoomba kasikiwa, yeye atatupa kwenye tundu la simba. Akasema mimi nitamuomba Mungu, niko tayari nafsi yangu niiangamize, lakini nimwabudu Mungu, nimuombe Mungu, hakuna kitakachonizuia. Nafsi yake akaiuza, akasema naiuza wanitupe kwenye tundu la simba, lakini sitaabudu mwanadamu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo hii bila kusurutishwa tunaabudu sanamu, bila kushurutishwa tunaabudu wanadamu, bila kushurutishwa tunawaangukia wanadamu, tunakuwa wana wa ibilisi bila hata kushurutishwa. Lakini nakutakia leo, kataa kazi ya ibilisi, kataa matendo ya ibilisi, iangamize nafsi yako ili Yesu aje kuiokoa. Daniel akasema mimi sitamwabudu na mfalme Darius, nipo tayari kuingia kwenye tundu la simba. Alipofika ndani ya tundu la simba, nini kilitokea? Bwana Yesu alishuka akawafanya wale simba wawe marafiki, wakamula, akalala kwenye manyoya ya simba, kwenye rasta za simba. Hakupata baridi yoyote kwenye lile tundu la simba, kwa sababu aliiuza nafsi yake akaiangamiza ili Yesu aiokoe. Ina maana utakapoiacha dhambi, ukayaacha hayo maisha ya udhambi, hebu nikwambie, dunia sio mbaya, ila wewe ndio unatenda dhambi, unaiharibu dunia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Kubali kujitenga na hivyo vitu unavyovifanya. Kubali kujitenga na hayo maisha. Mawazo yako mabaya ni dhambi. Hicho kiburi chako ni dhambi. Hizo hasira zako ni dhambi, maana zinakupa hasara mpaka unashindwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naongea tu sababu Bwana amenipa pumzi, ananivuvia niongee habari hizi kwa ajili yako ili upone. Hii ni pumzi ya Mungu ameiachilia ndani yangu niongee ili we upone, uwe mubarikiwa. Anasema mtakapojikana nafsi zenu kwa ajili yangu, mimi nitaziokoa. Kana nafsi yako isitende dhambi. Kana nafsi yako mtumikie Mungu kwa wakati usiofaa na wakati unaofaa. Kana nafsi yako ingia ibadani kwa muda unaofaa na muda usiofaa. Wewe ingia, ikane nafsi yako, alafu muone Bwana atakavyokunawilisha na kukubariki.